Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye habari za Pendo TV, msomaji nikiwa ni Laban Shikokoti. Tukianza habari zetu ni kwamba chama cha ODM kimemteua Paul Otuoma kuwania wadhifa wa ugavana katika kaunti ya Busia. Otuoma amepata nafasi hiyo baada ya kujizolea kura 49,330, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Emmy Odhiambo.
Paul Otuoma ndiye atakayepeperusha bendera ya ODM kwenye kinyang'anyiro cha ODM kaunti ya Busia. Otuoma alimbwaga mwakilishi wa wanawake Florence Mutua baada ya kuzoa kura 49,330 dhidi ya kura 30,696 zake Florence Mutua. Ofisa wa uchaguzi Profesa Charles Tips amesema kuwa tayari amemkabidhi Otuoma cheti cha uchaguzi. Otuoma amesema kuwa shughuli hiyo ilikuwa ya ukweli na uwazi na kutaka walioshinda kukubali matokeo yao.
We have had everybody included, and I think we have had a verdict that is satisfactory, not just because I have won, but I also believe in the party ODM. And when ODM succeeds in doing something, the whole family of ODM succeeds. And I hope this is going to be replicated in all places, that we do a credible nomination process. And after that, it becomes the responsibility to bring the family of ODM together. I want to thank my worthy competitor, Mwikali Mutua. She was a worthy competitor, but I also tend to believe now after this we must bring the ODM family back together so that we win the general election and work for the people of Busia.
Nikiripotia Pendo TV, jina langu ni Emily Odhiambo.
Tukibaki kwenye masuala hayo ya siasa ni kwamba Raphael Tuju hivi leo amejitoa kimasomaso na kusema kuwa mgogoro ambao unashuhudiwa katika muungano wa chama cha ODM na vyama vingine tanzu ambavyo vinaunga mkono Raila Odinga hautashuhudiwa tena. Mgogoro huo sasa umefikiwa mwisho baada ya Tuju kuarifu kuwa wote wanachama wataridhiana na mpangilio wa Raila Amolo Odinga na kumfanya kuwa yeye ndiye atakayepeperusha bendera ya chama cha Azimio la Umoja.
This is a very big team. Yes, we've discussed, but it's not conclusive yet because not all parties have an interest in all constituencies. So you may find that some of these are going to be strategic teams for different parts of the country. But that's one of the things that the SGs are talking about. We have established a mechanism now of meeting. We know when our next meeting is going to be. I will not tell you because I don't want you to come. Okay, but yes, we'll discuss and we'll resolve any challenges that we have. Good. Thank you. Last question. Well, I will be able to address that after due consultations. But welcome to politics in Kenya and anywhere else in the world. We are together, and my sister here has confirmed, SG here has confirmed, the other SG has confirmed. We are together, but that does not mean that we don't have competing interests sometimes, which it is friendship with it, and there's also certain areas where we'll have conflict. But that happens in every family. I mean, if you come from a family, I don't know if you agree with all your sisters, brothers, and parents on everything. You can't. Thank you. Thank you. Thank you, gentlemen. We have to end there. Thanks. Yeah.
Na tukisonga mbele ni kwamba wakazi na wasomi katika kaunti ya Lamu sasa wamenufaika na mpango wa mamlaka ya mawasiliano nchini CAK baada ya CAK kuzipa tarakilishi mojawapo ya maktaba katika kaunti hiyo ya Lamu. Wasomi na wakazi katika kaunti hiyo sasa watafanya utafiti kwa njia hiyo, kwa njia ambayo ni shwari mno.
Kompyuta zimesaidia kwa sababu nimekuwa nikikuja hapa since nimekuwa niko secondary na kulikuwa hakuna computers. But sahii kuna computers. Initially ulikuwa ukikuja unachukua tu vitabu peke yake, hauwezi kuja kwa kompyuta, lakini kwa sasa unachukua vitabu na pale ambao unataka clarity ama pale ambao kitabu haielezi, unaingia kwa kompyuta, unaingia kwa mtandao, unafanya research yako.
Upande wa kompyuta zimenisaidia upande kubwa sana because kuna vitabu ambavyo unaweza kwenda kwa shelf nikavikosa. So nikivikosa kule inabidi nikuje kwa kompyuta, either ni search hiyo information ama the topic ama nitafute hiyo kitabu. Mara ingine pia huwa na download mpaka kitabu yenyewe. Unapata una download ile text, then ile content unaipata under as an soft copy.
Lakini nimeona wakati nimekuwa nikitumia hii library kuna vitabu hakuna. Vitabu ambavyo viko hapa ni vizee vizee, hakuna new books. Kwa hivyo nimejaribu pia kuuliza management, mbona vitabu hakuna? Wananiambia finances ndio ni shida. Kama ina uwezekano, sababu nasikia kuna plot yenye ilishanunuliwa kitambo, lakini hakuna mtu mwenye anaweza jitokeza kuijenga. Kama kunaweza patikana msaada ambao inaweza kujengwa hiyo plot, tukuwe na library ambayo ni yetu, tutakuwa hatulipi rent, hiyo itakuwa vyema zaidi.
Kwa ukweli ni kwamba hii space ya library ni kidogo kwa sababu users ni wengi, lakini mahali pa kuketi inakuwa kidogo ni challenge. Kwa hivyo tunaomba central government kama tunaweza shirikiana na county government tukajengewa library kubwa, digital library, kwa sababu kama mimi sasa upande wangu ninafundisha kompyuta. Kompyuta kuna course inaitwa Learn My Way, na kwa kweli wakati kama huu huwa inakuwa challenge kwa sababu kuna wale wanataka kuingia wasome, wengine wamechukua hiyo nafasi, sasa we have to wait wale watoke waingie wale. So at least kama tunaweza kuwa na space kubwa na computers pia ziwe ziko vizuri, I think Malindi inaweza badilika upande wa education.
In partnership with Communications Authority, with KNLS, we were able to receive 12 computers. We received one printer and computer tables. The computers have really helped us in our work. It has made it easier for our work, and it generally for the users, it has helped in research work. It has helped users in their homeworks, and even the small kids have enjoyed watching stories, watching online stories. They have enjoyed using the YouTube, and it is because the Communication Authority has made it possible for them to use the computers. The demand is very high compared to the users that we get. The computers are few, but our users are more.
Na tukisonga mbele ni kwamba shirika moja lisilo la kiserikali la Refugee linaendelea na mpango wake wa kuelimisha wanawake kutumia tarakilishi. Shirika hilo limesema kuwa nia yake ni kupunguza viwango vya ukosefu wa ajira miongoni mwa wanawake wakimbizi jijini Nairobi. Akizungumza na vyombo vya habari, mkurugenzi mkuu mtendaji Doris Nelima amesema njia ya kufanya kazi kidijitali inafaa sana kwa wakimbizi.
Jana kazi ambazo zinapatikana kwenye mtandao ziliongezeka kwa asilimia 50, na asilimia 50 ni kama kazi 600,000 hapa duniani zimeongezeka, na hizi ni kazi ambazo wasichana na wanaume, yani watu duniani mzima wanaweza kufanya kupitia mtandao, si lazima uende ofisini. Na tukaona kwa nini wasichana wetu pia wasifanye kazi hiyo. Tuliingia katika mkataba na shirika la Google kuweza kusomesha wasichana wetu Masomo ya kompyuta, masomo ya kuweza kutumia mtandao, kutafuta kazi, kufanya kazi na hata kupokea malipo kupitia mtandao. Na hii haihitaji kwenda kutafuta kibali cha kufanya kazi hapa Nairobi.
Fardeza Abdi ambaye pia amenufaika na mpango huo amesema kwa sasa si lazima kuwa na stakabadhi za kumtambua kuwa yeye ni Mkenya ili kufanya kazi hapa nchini Kenya.
Kama mimi nilianza hii kazi ya online last year. So nikianza nilikuwa napata pesa kidogo sana. Siku ya kwanza nilifanya hiyo kazi nilipata $3. Hiyo kwangu ilikuwa kitu kubwa sana juu hadi sijaiona dola. So nilifurahi sana. Saizi sasa nimepata pesa mingi sana. Mimi mainly nafanya transcription. Hiyo ndo naelewa sana, naona kwangu ni rahisi.
Tofauti ya online, online haina ubaguzi. Sisi wote tunafanya kazi equal na yani online inalingana na nguvu zako. Kupata pesa ni nguvu zako cause ukifanya kazi mingi ndio venye pia unapata pesa mingi. Hakuna ati wanakubagua juu wewe ni refugee ama wewe ni Mkenya.
Refugees saa zingine hawana ID ya Kenya, so hawawezi register line ya Kenya. So pia ni ngumu sana ili to link account yao na payment method kama M-Pesa juu hawana, wanatumia Kenyan ID wanaombaomba. So unapata ni ngumu sana wengine walipwe. Hata humu darasani kuna wengine pesa yao bado imekwama, hawawezi pata juu account yao imekuwa suspended juu walipata maybe ID haikuwa yake.
Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha habari za sasa. Mpiga picha amekuwa ni Emi Odhiambo, naye mhariri akiwa ni Dennis Liosi. Nakutakia wakati mwema. Jina langu ni Laban Shikokoti.